بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumza au kuieleza safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Israa wal Mi'raaj. Na kama tulivyoahidi katika kikao kilichopita kuwa leo insha Allah tuzungumzia kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka ili kuwapa habari watu au akiwa wapa habari Makuraish kuhusu safari yake hii aliyokwenda katika usiku mmoja. Thumma habata Jibril alayhi salam بالرسول صلى الله عليه وسلم من السماوات إلى المسجد الأقصى. Jibril alayhi salam akashuka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka juu mbinguni, akashuka naye chini mpaka Masjid al-Aqsa, na pale yule mnyama Buraq alikuwa pale. Thumma rakiba al-Buraqa munsarifan ila Makkah bisuhbati Jibril alayhi salam, akampanda mnyama Buraq akaelekea kutoka Masjid al-Aqsa kuelekea Makka akiwa pamoja na Jibril. Thumma ata Makkah qabla as-subh. Safari hii ndefu yake kubwa, akarudi Makka kabla ya kupambauka asubuhi. Kuna tukio lilitokea njiani ambalo nitalieleza, na tukio hili tutakuja kulieleza huko mbele, kwa hili likiwa katika yale matukio ya ushahidi aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ukweli wa safari yake. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: مررت بعير بني فلان, nilipita wakati wa usiku nikiwa naelekea Makka kutoka Baitul Maqdis, tukapita katika msafara wa kabila fulani, Bani fulani, na hao mabwana ni wa kutoka Makka, bimaana ni jamaa zao kutoka Makka. Njiani kakutana wao usiku. Faanfarahum hissu dabbati ay alburaq fanadda lahum ba'ir, wao walikuwa wamelala usiku. Alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam na Buraq, wale wanyama wakagutuka walipomuona Buraq, wakaanza kukimbia wale ngamia wao. Kuna mmoja katika ngamia akaenda mbali kama wakampoteza. Fadalaltuhum alayhi, mimi nikawaonyesha alipo yule ngamia. Bimaana na wao wataeleza kuwa akawaita kwa sauti, hawakumuona kuwa ngamia wenu yuko mahali fulani, wakaenda wakampata. Wa ana mutawajjihun ila Sham, na mimi naelekea Sham, ilikuwa ni kabla. Thumma aqbaltu hatta idha kuntu bidhajnan marartu bi'iri bani fulan fawajadtu alqauma niyaman. Pia huku mbele katika sehemu nyingine akawakuta msafara wa bani fulan, akawapata wale mabwana wamelala. Walahum ina'un fihi ma'un qad ghattu alayhi bishay'in, Na walikuwa na chombo kina maji ndani, yani kama kwa mfano seme walikuwa na mtungi wa maji, ni mtungi wa maji wameufunika na una maji. Fakashaftu ghitaahu wa sharibtu ma fihi, nikafungua kile kifuniko mimi nikayanwa yale maji. Thumma ghattaitu alayhi kama kana, kisha nikafunika kama ilivyokuwa. Mtu aweza kuuliza, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam anwe maji ya watu bila ruhusa? Fungua chombo yuano kisha funika enda zake. Sawa hivyo. Kwa vile sisi tuishi kwenye asri ya watu wana roho chafu, ni makosa. Kikweli naambia, sasa hivi tuishi kwa watu wenye roho chafu. Wengi watu wana roho chafu. Haya makosa. Lakini nisikilizeni niwaeleze kuhusu Waarabu. Wanaovioni wazungumza kama Imam As-Suhaili rahimahullah, asema kaifa istabaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shurba al-ma'i wa huwa milku li ghairi, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam amehalalisha kunywa maji ya watu, milki ya watu ni akano. Aljawabu anna al-arab fi al-jahiliyyah كان في عرف العادة عندهم إباحة اللبن لابن السبيل فضلا عن الماء. Waarabu wakati wa jahiliya ilikuwa ni katika ada yao kuwa ni halali kwa mtu kunywa maziwa ya wanyama wao akiwa yuko njiani, msafiri. Kwa mfano, wana mbuzi zao wamempa mchungaji achunge wale mbuzi. Katika masharti wanampa, wamwambia akija msafiri yoyote akipita akitaka maziwa usimnyime, mpe. Na hapa pia yatukumbusha kisa cha Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mara ya kwanza kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa ni mchungaji tu, lakini hakumkataza maziwa ya yule mnyama Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ni jambo ambalo lilikuwa lajulikana katika ada ya Waarabu na ukarimu waliokuwa nao tangu wakati wa jahiliya kabla ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakanu ya'haduna bidhalika ila ru'aihim, bali hili jambo walikuwa wakiwahusia wachungaji wao, wachungaji wanyama wakiwahusia. Wayashtaritunahu alayhim 'inda 'aqdi ijaratihim an la yamna'u al-laban min ahadin marra bihim, bali waweka sharti kama vile mkataba wa kazi wanapowachukua wale wachungaji kuwa hamtomkataza mtu kunwa katika maziwa ya wanyama wetu anapopita msafiri. Peni. Sasa ikiwa maziwa watoa, maji ni kitu kidogo sana, maji ni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama alikuwa yuko njiani, kwa hivyo ana ruhusa ya kunywa yale maji. Na wala hili jambo lilikuwa kwa wao si jambo kubwa, ni jambo la kawaida tu. Lakini usifanye hivyo leo, mtu aweka mineral water yake kidogo hivi, ukachukua tu ukanwa tama. Mwanzo ile wabeba kutizama, kisha kuangalia, haamini kama wanu, kisha ashukisha ile. Ah, wewe uone niko hapa? Salala, basi maji ya kunwa wewe, maji ya kunwa jamaa. Watu waweza tiana ngumi kwa sababu maji ya kunwa. Mtihani wallahi. Bala bala, wallahi musta'an. Paka leo ukienda nchi za Kiarabu ambazo zimebakia vile zilivyokuwa zamani, kizungumza kama Yemen, ni aibu wewe kunywa maji kabla kuwauliza wenzako waliokaa na wao kuwa wataka kunywa maji au la. Hasa sije ukaenda Yemen ukaenda ukajiingiza pale wajitilia maji wano tu, utaangaliwa vibaya sana, utaonekana mjinga kabisa, una roho mbaya sana. Mwanzo wauliza, hata kama watumia wamekaa pale, wataka maji, wataka maji, akwambia sitaki, wataka, wamtilia maji wampa, hata ishe yote usinwe wewe, lakini si kutangulia wewe kunywa. Usiende ukajaribu kafanya hivyo. Chukua maneno yangu nakwambia, utaonekana huna maadili wewe. Sasa kuna mambo na tabia zimbakia za ukarimu ni nzuri. Kwa tusishangae kuwa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amfungua chombo cha watu akanwa maji. Naam, kwa sababu kwao ni jambo la kawaida, jambo lilikuwa limezoeleka. Na wala wale watu hawataona kile chombo kikusha maji kisha watapiga kelele, jamaa tunaibiwa maji. Bali wafurahi kuwa kumepita msafiri akanwa katika maji yetu, ni fakhri kwao. Wafurahia kuwa kumepita msafiri hapa akanwa katika maji ambayo tumeweka sisi. Na hili jambo pia lilikuwepo si kwa Waarabu tu, hata huku kwetu. Kama mimi sijakosea, kuna nyumba ukiwa wasafiri waelekea Nairobi na msikiti Maungu pale kuitwa nini? Sultan Hamud, mpaka leo iko, si ndio? Pale ukipita pale ukiwa na private car ukaingia pale ndani, wala bure wano, na kuna mali Makindu, si Sultan Hamud, ni Makindu pia huko iko. Mimi najua hiyo Makindu, nilikuwa natafuta ile jina Makindu, maana nishakwenda pale. Ukienda pale kuna watu mashallah wamekaa pale wapika chakula, wewe nenda kali bure, ulipi kitu, siogope. Utaona chakula kizuri za kuogopa, si nikalipishwa. Ulipishwa. Jazakumullah khairan, Allah yajzihim khair. Au pale utakwenda ule watakupumzika, kuna vyumba pale walala, kama uko na familia pumzika. Ukimaliza ingia kwenye gari yako, lakini usifanye ndio pale mahali pako pa kuishi. Yani wapita njia tu. Kuna wengine sije tukaeleza wakasafiri. Asema ndo naishi hivi. Iwe kiwa wapita njia. Pita njia pale waruhusiwa kukaa kula. Wana wasema leo iko chakula fulani fulani fulani, mimi nitaka kula hii na hii na hii. Kama vile uko wapewa chakula wala, ukimaliza alhamdulillah, na wakaribishwa vizuri sana. Na watu hawakujui. Wale watu hawakujui. Wala umaliza wapumzika pale kisha wenda zako. Lakini watu wengi leo wamekuwa tofauti na hivyo. Watu wengi leo wamekuwa tofauti na hivyo. Wallahu musta'an. Turudi hapa. روى الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس ثم جاء من ليلته فحدثهم بمسيره وبعلامة بيت المقدس وبعيره. Ibn Abbas aeleza kwa kifupi safari yote Isra al-Mi'raj, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mpaka Baitul Maqdis, kisha akarudi usiku ule ule, akawahadithia Makuraish kuhusu safari yake na akawaeleza alama ya Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa, na namna ilivyokuwa, na akawaeleza hili tukio tulilolitaja la hao wasafiri hao na ngamia wao. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: lamma kana lailata usriya bi wa asbahtu bi Makkah araftu anna an-nasa mukadhibani. Mimi nilijua nilipotoka safari yangu kuwa watu watanikadhibu, watasema mimi ni muongo. Hilo nilikuwa najua. Faqa'adtu mu'tazilan hazinan, nikakaa kando na huzuni kuwa watu nikiwaambia hii safari wataniambia mimi ni muongo. Famarra aduwullahi Abu Jahl, mara akapita Abu Jahl. Fajaa hatta jalasa ilayhi, kaja mpaka kakaa pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala kalmustahzi, akawa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa istihzai, ya Muhammad, hal kana min shay'in, yani kama kuna mpya, kuna jambo jipya unalo, istihzai ufanye. Qultu na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuichukulia istihzai, akamjibu ndiyo kweli. Qala ma huwa, haya niambie kuna nini? Qultu innahu usriya bi layla, nipelekwa safari ya usiku mimi usiku uliopita. Qala ila aina, umpelekwa wapi? Qultu ila Bait al-Maqdis, nimefika mpaka Bait al-Maqdis Sham, Palestine, karudi.
Qala thumma asbahta baina dhahranina wa baina dhahranina, kisha asubuhi uko hapa na sisi. Jana usiku ulifika, asubuhi uko na sisi hapa. Qultu na'am. Abu Jahal alikuwa yataka kusikia habari kama hizi. Falam yurihi an yukadhibahu, hakuonyesha mwanzo kama yeye amkadhibisha, akaficha hivi. Lakini kumbe alikuwa na malengo maovu. Yani ajua mimi hapa nikianza kumwambia ni muongo, nikicheka mfano, nifanye istiza, nikija nikimwambia tena hebu sema tena usema nini watu wakusikie, hatosema. Kwa lilivyojinga ili jomba likanyamaza kama ambaye hakukadhibisha. Kisha akawaita watu, akamwambia mwanzo, araaita in da'awtu qaumaka atuhadithuhum bima haddathani, nikiwaita watu wako hao Makuraish utawaambia haya maneno ulioniambia mimi? Faqala Rasulullah sallam na'am, sahib alhaq, na'am, utawaambia, kwani kuna nini? Faqala Abu Jahl la'anahu Allah, haya ma'shara bani Ka'b ibn Lu'ay, haya njooni bwana, waita Makuraish. Fanfaddat ilayhi almajalis, walikuwa yasikilizwa bwana, atiwa watu wakaacha mikao yao, Abu Jahali waita kimbia pale. Waja'u hatta jalasu ilayhima, wakaja wakakaa pale mbele yao. Qala hadith qaumaka bima haddathani ya Muhammad, ha waeleze jamaa zako ile maneno ulionieleza mimi, waambie na hao pia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni usriya bi al-layla, mimi nimepelekwa safari usiku. Qalu ila aina? Qala ila bait al-maqdis, nimefika Palestine, Bait al-Maqdis karudi. Subhanallah, yani kama kwa mfano ingelikuwa ni leo, si jambo la kawaida kama ni leo yani. Sababu tutapanda ndege, atakwenda atarudi, usikuweza kufika karudi. Lakini katika asri ambao watu walikuwa wakisafiri na ngamia, usafiri ulikuwa ni mwezi kwenda mwezi kurudi. Hasa hapa ndio panapotatiza, wewe unkwenda vipi huko? Ikawa ni hivyo. Qalu thumma asbahta baina dhahranina, umfika huko kisha asubuhi uko hapa. Qala na'am, akasema ndiyo. Fadhajja almushrikuna wa a'zamu dhalika, kukaanza kelele bwana, kama kelele za sokoni vile, kila mmoja kivyake shtu. Fasara ba'dhum yusaffiqu, wengine wapiga makofi, kwisha jamani, kwisha, imfika hivi, kawapiga makofi. Wa ba'dhum yad'u yadahu ala ra'si ta'ajjuban, na wengine weka mkono kichwani kustaajabu, na mtu umfika kule ukarudi, shtuka. Wakanat fitnatan adhima, ikawa ni mtihani mkubwa sana. Irtadda ba'dhu man aslama, mpaka ikafikia kuna baadhi ya watu wachache walikuwa wamfuata Mtume sallam wakartadi kwa hili. Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha aya, ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Waliposikia Makuraish kuhusu habari hizi, ikawa wameona ni hoja tumepata kumsimamishia Abu Bakr na Siddiq radhiallahu anhu, sababu Yesu ndio amsadikisha katika kila kitu, kila anachokisema yasema kweli kweli. Leo tumepata habari. Dhahaba an-nasu ila Abu Bakr as-Siddiq faqalu hal laka ya Aba Bakr fi sahibika, Abu Bakr, hebu mshike mwenzako, sahibi yako, umsikie asema nini, ushasikia habari zake. Yazumu annahu usriya bihi al-laylata ila bait al-maqdis, adai kuwa leo usiku wa jana uliopita kuamkia leo ampelekwa Bait al-Maqdis, wasalla fi, akaswali ndani yake, waraja ila Makkah fi laylatin, kisha akarejea na Makka katika usiku mmoja. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakueleza kuhusu kwenda mbinguni, eh? Na kuna hikma ndani yake. Mwanzo auambia hii ndogo, kwa sababu angewaambia ile kubwa ndio ingelikuwa balaa kabisa. So Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aliyoyaona katika ishara za Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu za Allah katika usiku ule, lau kama angelikuwa ni mtu wa kawaida Aweza kushikwa na wazimu, yani hawezi kustahimili yale mambo aliyoona. Kinuni mtume wa Allah, Allah akampa thabati. Kwa kuyaeleza haya mwanzo yangelipelekea wao kukadhibisha zaidi. Kwa hiyo akawa hawaelezi yale mwanzo. Mwanzo awaeleza haya Baitul Maqdis mpaka hapa inkuwa fujo namna hii. Je, nikiwaambia basi hamna habari na kule juu nafika na nikafaradhishiwa swala nikarudi, watapiga kelele zaidi. Kwa mwanzo akaanza na hii habari hii tu ya kwanza, kuwa mimi nimekwenda Baitul Maqdis karudi. Haya ndio mambo mfuato Abu Bakar. Wasikia maneno asema, faqala innakum takdhibuna alayhi, nyinyi mwapenda kumsingizia uongo. Faqalu bala ha huwa dhaka fi almasjid, nenda pale kwenye al-Kaaba, yuko pale, muulize. Yuhadithu bihi an-nas, au hadithia watu habari hizo. Faqala Abu Bakr wallahi la in kana qalahu laqad sadaqa, wallahi ikiwa amesema maneno basi amesema kweli, si muongo. Faqalu aw tusaddiquhu annahu dhahaba al-laylata ila bayt al-maqdis wa jaa qabla an yusbih, wewe msadikisha asema kuwa amekwenda usiku huu mpaka Baitul Maqdis akarudi hapa kabla asubuhi kupambauka. Qala na'am fama yu'jibukum min dhalika, ndiyo namsadikisha, kwani kuna cha ajabu kipi katika hilo? Inni la usaddiquhu fima huwa ab'adu min dhalik, mimi namuamini kwa habari kubwa kuliko hizo. Wacha hizo saali, si hapa tu Baitul Maqdis na nini, mimi kuna habari kubwa zaidi namuamini. Usaddiquhu bi khabari as-samaa, namsadikisha kwa habari zinazotoka juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yatihi fi ghadwatin au rawha, habari za mjilia usubuhi ama jioni, namsadikisha. Nitashindwa kumsadikisha na hili dogo tu, si ni ardhini tu hapa Palestina, amerudi hivi, jambo la sali. Mimi namuamini aniambia kuna habari za mjia kutoka juu mbinguni, nitashindwa kumwamini katika hili? Fahadha ab'adu mimma ta'jabuna minhu, hizi ninazomsadikisha ni mbali zaidi kuliko hilo ambalo mstaajabu nalo. Thumma aqbala hatta intaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha Abu Bakar akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya nabiy Allah ahaddathta haula'i alqaum annaka ji'ta bait almaqdis hadhihi al-layla, ni kweli umewaambia wa mabwana kuwa wewe umetoka Bait al-Maqdis usiku wa jana? Qala na'am. Faqala Abu Bakr sadaqta, pale pale ikiwa umesema hivyo umesema kweli. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakr wa anta ya Aba Bakr as-Siddiq. Na hapa fa yawma idhin summiya as-Siddiq, na kwa sababu ya kuitwa Siddiq. Na hili tukio yani hadithi sahahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala fi silsilati as-sahiha, Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Fa Quraish wakawa na wao wajua ni mkweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahum la yukadhibunak walakin adh-dhalimina biayati la yajhadun. Wakataka kumjaribu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona ni mkweli ama si mkweli katika hili. Qalu hal tastati'u an tasifa lana bait al-maqdis, bas tuache, waweza kutueleza ile Bait al-Maqdis, Masjid al-Aqsa iko vipi? Hebu tueleze iko vipi, yani kama ina milango mingapi, iko vipi, ndani kukoje, maneno kama hayo. Wa fil qaumi man qad safara ila dhalika albalad wa ra'a almasjid, na katika wale ambao walikuwepo pale wasikiliza, kuna ambaye ashawahi kwenda kule, yuujua ule msikiti. Kwa hivyo yeye ndio atakuwa hakimu wao, atawaambia kuwa ni kweli ama si kweli. Faqama al-Mut'im ibn Adi, Al-Mut'im ibn Adi yeye ndiye alikuwa ashawahi kwenda aujua fika ule msikiti, ashawahi kwenda Sham. Na kuna wengine wakataja kuwa aliyesema maneno haya ni Abu Bakr Siddiq, na si kweli, ni Al-Mut'im ibn Adi, si Abu Bakr Siddiq. وقال أنا أعلم الناس ببيت المقدس. المطعم بن عدي katika Makuraish, mimi ni mjuzi kuliko watu wote kuijua Baitul Maqdis. Wa kaifa binauhu wa kaifa hay'atu, jengo lake likoje, sura yake iko vipi.
Fa in yakun Muhammadun sadiqan fasaukhbirukum, ikiwa Muhammad ni mkweli mimi nitawaambia kuwa ni kweli, haya aliyosema ni kweli. Wa in kana kadhiban fasaukhbirukum, na ikiwa ni muongo nitawaambia. Sababu ikiwa watu hawakujua waweza kutunga tunga tu, kuna mlango miwili, kuna nini, hawajui. Lakini kuna mtu yuwajua sasa, na yeye ndiye atakayehukumu kuwa ni mkweli ama si mkweli. Faqala ya Muhammad ana a'lamu an-nas bi Bait al-Maqdis fa akhbirni kayfa bina'uhu wa kayfa hay'atuhu. Ewe Muhammad, mimi naujua zaidi ule msikiti kuliko mtu yeyote hapa. Mimi nataka wewe unieleze ule msikiti umejengwa vipi, haia yake uko vipi, nieleze. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم لقد رأيتني في الحجر، niko katika الكعبة pale الحجر، وقريش تسألني عن مسراي، ما قريش niuliza kuhusu safari yangu ila بيت المقدس. فسألتني عن أشياء من بيت المقدس لم أثبتها. Jamani, mtu amekwenda muda tu ataujua ule msikiti vile ulivyo kiukweli, yani tuseme kikweli, kama mimi na wewe mkwenda msikiti fulani, si waenda zako waswali, waenda zako. Mtu akuuliza unauona ule msikiti uko vipi, uko vipi vipi? Mimi nakwenda siku moja tu peke yake bwana, tena pengine labda muda mfupi tu, nitajuaje mimi uko vipi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wakaniuliza kuhusu mambo mimi sikuthibitisha pale, yani hayakunikaa katika macho yangu vile. Qala fakuribtu kurbatan ma kuribtu mithlahu qattu, nikapata janga ambalo sijawahi kulipata katu kama hilo. Farafa'ahu Allahu li anzuru ilayhi, Allah akaninyanyulia. Wa madhalika ala Allah biaziz, nikawa natizama ule msikiti uko mbele yangu. Ma yasaluni an shay'in illa anba'tuhum bihi, hawaniulizi chochote kuhusu ule msikiti isipokuwa nawaambia uko kadha wa kadha wa kadha. Madirisha mangapi? Waangalia 1 2 3, matatu, yawa hivyo hivyo. Milango mingapi? 1 2 4. Sijui kitu gani? Ngoja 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 mimi muulize. So wajua wale watu atakaonekana jua. Na pale nje kuna nini pale? Kuna jiwe. Sio atakawaambia hivyo, na kuna jiwe pale. Na pale kuna nini? Pale kuna kiambaza hivi kiko hivi. Yani vile ilivyokuwa ule msikiti ulivyo, amueleza moja mpaka mwisho. Auona msikiti mbele yake. وفي رواية الإمام البخاري في صحيح كتك صحيح البخاري فجل الله لي بيت المقدس، أي كشف الحجاب بيني وبينه حتى رأيته. Allah akaondoa pazia baina yangu mimi na Bait al-Maqdis, nikawa nauona ule msikiti. Fatafiqtu ukhbiruhum an ayatihi, nikawa nawaeleza ishara na alama zake pale. Wa ana anzuru ilayhi, na huku mimi natizama ule msikiti nauona mbele yangu. Akaanza kueleza, fadhahabtu an'atu fama ziltu an'atu hatta iltabasa alayya ba'd an-na'at qala faji'a bil masjid wa ana anzuru hatta wudi'a duna dari aqil fana'atuhu wa ana anzuru ilayhi. Na katika riwaya nyingine kuwa aliletewa ule msikiti mpaka pale mbele yake. Na kama tunavyoeleza, ikiwa arshi ya Balqis aliweza kuletewa Suleiman kabla an yartadda ilayka tarfu, kwa upepesi wa macho, hii ni si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma faragha min na'tihi, alipomaliza kuueleza sifa zake ule msikiti, qala almushrikun, angalia jamaa, akasema amma an-na'tu fa wallahi laqad asaba, ama sifa yule msikiti hakukosea kabisa, ndivyo ulivyo. Lakini sasa bado tumwamini safari, hamuna sababu ya kukataa. Ashaeleza kila mnachokiuliza nyinyi, ashawaelezea sababu ya kukataa nini. Na hapa ndio utapata faida kuwa mtu wa batil sio kwa kuwa hajui ile haki, awezekana aijua ile haki basi tu akataa. Sababu baada walisema wenyewe kuwa ukitueleza tutakusadikisha kuwa umeeleza sawa sawa sifa za ule msikiti. Kinyume na hivyo, bwana mkubwa yuko pale Al-Mut'im ibn Adi atasema kuwa alikuwa ni mwongo katika hilo, akausifu ule msikiti kama ulivyo. Sasa usawa alikuwa afanya nini? Wamwamini wamfuate kinda.
Hawakumwamini wala kumfuata. Juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ayatu dhalika anni marartu bi'irin lakum bimakani kadha wa kadha, mimi nimepita nikakuta msafara wenu Makuraish sehemu kadha wa kadha. Faanfarahum hissu dabba ay alburaq, walipomuona wanyama wale buraq wakashtuka. Fanadda lahum ba'ir, kuna ngamia mmoja kaenda mbali. Fadalaltu alayhi, mimi nikawaongoza waende wakamchukua yule ngamia pale alipo. Walahum ina'un fihi ma'un qad ghattaw alayhi bishay'in, na wana chombo kina maji wamekifunika. Fakashaftu ghita'ahu wa sharibtu ma fihi, mimi nikafungua nikanwa yale maji. Thumma ghattaitu alayhi kama kan, kisha nikafunika kama ilivyokuwa. Akaeleza mpaka mwisho, lakini wale wasafiri hawajaja. Haya maneno aeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale bado wako njiani waje. Falamma jaat al-'ir, ule msafara ulipokuja, idha alaiha dhalika aljamal alladhi wasafahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wakamkuta ngamia mmoja katika maelezo Mtume sallallahu aliwaeleza kuhusu ngamia mmoja rangi yake na kile, wakamuona. Wasaluhum anil ina'i, kisha wakauliza, nyinyi mlikuwa na chombo njiani, kumetokea jambo fulani katika kile chombo chenu? Fa akhbaruhum annahum wada'uhu mamlu'an ma'an, sema sisi tumeweka chombo chetu kimejaa maji. Thumma ghattawhu, wakafunika. Wa annahum dhahabu fawajaduhu mughattan kama ghattawhu, kwa wakaenda wakakuta kile chombo kimefunikwa kama walivyofunika. Walam yajidu fihi ma'an, lakini ndani hawakupata maji kama yamenwewa yale maji. Wasaluhum hal dhalla lakum ba'irun, kuna ngamia amepotea katika ngamia wenu? Qalu na'am, wakasema ndiyo. Nadda lana ba'irun fasami'na sawta rajulin yad'una ilayhi hatta akhadhnahu, tukawa tusikia sauti ya mwanamume hivi atuambia yuko huku ngamia wenu, mpaka tukaenda tukamchukua ile ngamia. Fa'ajiba al-kuffaru lamma arafu sidqa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kuffar Quraysh wakastaajabu sana walipojua ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama zadahum dhalika illa nufuran wa tughyanan kabira, lakini usione kuwa imewavuta kuingia katika Uislamu, la, wakazidi kufanya kibri, wakazidi kutupa mipaka. Kwa hivyo haya ndiyo yaliyojiri baada ya kurudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Al-Hafidh Ibn Kathir asema وقد عاين صلى الله عليه وسلم في تلك الليلة من الآيات والأمور التي لو رآها أو بعضها غيره لأصبح مندهشا أو طائش العقل. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku ule ameona mambo katika ishara za uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama angeona mwingine asiyekuwa yeye akili yake ingemruka. Walakinahu sallallahu alaihi wasallam asbaha sakinan, kimtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi ile akapambukiwa na asubuhi ile akiwa ametulia kabisa. Lakini yakhsha in badaa fa akhbara qaumahu bima raa an yubadiru ila takdhibihi. Lakini Ibn Kathir asema akachelea akiwapa habari kwa yale aliyoyaona juu kule, wangekimbilia katika kumkadhibisha, sema ni mwongo. Fatalattafa biikhbarihim awalan biannahu jaa Bait al-Maqdis fi tilka al-layla. Kwa hivyo akapunguza mwanzo, akawaeleza kuhusu safari ya nini ya Bait al-Maqdis kabla ile kubwa. Kwa ikiwa hii ishapita sasa na maswali yao yote yamejibiwa, hawana njia yoyote nyingine ya kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hakuna wasiwasi sasa naweza kueleza ile habari nyingine, sababu imethibiti ukweli wake katika hili jambo. Hii safari ina faida nyingi sana ndani yake, ni fawaid za kielimu zilizoko ndani yake ni nyingi sana. Naweza kurejelea inshallah katika vitabu vilivyoeleza faida hizo na tarehe, kadhalika tafasir. Lakini tukio ambalo liko mbele yetu inshallah taala ni muujiza katika miujiza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo Allah ameyataja katika kitabu chake aliposema iqtarabati saatu wanshaqa alqamar.
Walipomtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaonyeshe muujiza wa kupasua mwezi mara mbili waone kwa macho yao. Hilo tukio tutakuja kulieleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.